Habari za asubuhi ndugu msikilizaji na mtazamaji wetu wa channel yetu ya TUCASA KCMC. Kwa mara nyingine tena nakuja na somo jingine lenye kichwa kinachosema Ibrahimu alijenga madhabahu popote alipokwenda. Kabla ya kwenda mbele, tuombe. Yesu Kristo kuwa pamoja nasi, tuongoze. Maneno haya yakapate mguso katika maisha yetu na akafanya mabadiliko katika tabia zetu. Katika jina lako Yesu, amina. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake, akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliita jina la Bwana. Natoka katika Mwanzo sura ya 12 mstari wa 7 na wa 8. Maisha ya Ibrahim rafiki wa Mungu yalikuwa maisha ya maombi. Popote alipoipiga hema yake karibu yake alijenga madhabahu, ambapo juu yake alimtolea Mungu sadaka asubuhi na jioni. Alipovunja hema yake, madhabahu ilisalia, na msafiri wa Kikanani alipofika katika madhabahu ile, alijua nani alikuwepo pale, na alipokuwa amekwisha kuipiga hema yake, alirekebisha madhabahu na kumwabudu Mungu aliye hai. Hivyo nyumba za Wakristo zinatakiwa kuwa nuru ya ulimwengu. Baba na mama, kila asubuhi na jioni, kusanyeni watoto wenu kuwazunguka, na kwa upole inueni mioyo yenu kwa ajili ya kupata msaada. Wapendwa wenu wamezungukwa na majaribu. Makwazo ya kila siku yamezonga njia za vijana na wazee. Wale watakaokuwa wavumilivu, wenye upendo, wenye kujali, ni lazima waombe. Ushindi unaweza kupatikana kwa kuwa thabiti, kuwa na kusudi imara, umakini daima na kuomba msaada kwa Mungu siku zote. Wazazi, jiwekeni wakfu ninyi na familia zenu kila asubuhi kwa ajili ya siku inayoanza. Usifikiri kuhusu miezi na miaka, hiyo siyo yako. Umepewa siku moja fupi, ifanye iwe kama siku yako ya mwisho hapa duniani. Fanya kazi katika siku hiyo kwa ajili ya Bwana. Weka mipango yako yote mbele zake ili ifanyike au kupewa uangalizi wake. Kubali mipango yake kama mbadala wa mipango yako. Hata hivyo, ukubali wake huhitaji kuachwa kwa miradi iliyokwishapangwa. Hivyo maisha yatatengenezwa zaidi na zaidi kufuata mifano ya kiroho. Uzima wa milele pekee utafunua matokeo mazuri ya vipindi hivi vya ibada na kujinyima. Yesu atubariki na kututia nguvu. Tuombe. Mpendwa wetu, rafiki yetu Yesu Kristo, tunahitaji badiliko la mtindo wa maisha yetu. Tunahitaji utuongoze daima na tukufuate daima. Tunahitaji maombi yakawe sehemu ya muhimu na kuu katika maisha yetu, ili imani zetu zizidi kukuzwa kwa kutumaini pekee. Bariki msikilizaji na mtazamaji huyu katika kila hitaji la moyo wake, mpatie sasa na mapenzi yako. Katika nguvu za dhambi zilizomshika na kumfunga, mhurumie na kumrehemu na kumfungua vifungo vyote. Katika maumivu ya magonjwa mbalimbali, mponye. Katika hali yoyote ya kukata tamaa, ya kukosa tumaini, muinue tena upya ukampatie faraja ya milele. Katika hali ya kupotea na ulimwengu huu, mrejeshe tena ukimfundisha yaliyo mapenzi yako. Katika jina lako Yesu Kristo nimeomba nikishukuru, amina.